Naye naibu rais Rigathi Gachagua atajua hatma yake hapo kesho, ambapo mahakama itatoa uamuzi kuhusu iwapo Gachagua ataondolewa mashtaka ya ufisadi dhidi yake au la. Hii ni kufuatia ombi la upande wa mashtaka kuitaka mahakama kutupilia mbali kesi hiyo, ikisema kwamba idara ya upelelezi ilidinda kushirikiana nao na hivyo basi hawana budi kuondoa kesi kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Imekuwa zaidi ya miezi 15 tangu naibu rais Rigathi Gachagua kufikishwa mahakamani, wakati huo akiwa mbunge wa Mathira. Alishtakiwa kwa makosa ya ufisadi kuhusiana na shilingi milioni 27.4 zilizolipwa na serikali ya kaunti ya Nyeri kuhusiana na mashine za kusafisha figo. Tangu kushtakiwa, kesi hiyo haijawahi kuanza, upande wa mashtaka sasa ukisema kwa muda mrefu umejaribu kuziba mianya ya ushahidi kupitia idara ya upelelezi DCI wasipate ushirikiano wao.
And determine whether we should wait.
Mnamo tarehe 5 Septemba mwaka huu, upande wa mashtaka ulifahamisha mahakama kuwa ulipokea maombi ya washtakiwa wanne wakitaka uamuzi wa kuwashtaki kubatilishwa. Upande wa mashtaka ukisema wapelelezi walikosa kujibu angalau barua tatu za maafisa wa mashtaka. Kisha mnamo tarehe 15 Oktoba, mpelelezi mkuu katika kesi hiyo Obadia Kuria aliambia mahakama kupitia hati kiapo kuwa alipendekeza kushtakiwa kwa Gachagua na wengine 9 kutokana na shinikizo la mkubwa wake George Kinoti ambaye alijiuzulu baada ya William Ruto kuwa rais. Hakimu Victor Wakumile akishangaa.
So then you don't work independently. Then you mean. Was a gun held to your head? Yes. And I know you have one. Now, what about those of us who have none? No, it's...
What it simply means, Your Honor, when this case started at inception, the letter that brought life to this matter covered so many areas. In fact, as the DPP rightly puts it, not all areas were covered.
Kuria akilazimika kutoa maelezo kuhusu hati kiapo chake akikabiliana na maswali ya wakili wa Gachagua Kioko Kilukumi.
Was it your professional view or was it your boss's pressure? What you say you were put under pressure?
Based on the evidence that we had that far.
So you had not been put under any pressure by Mr. Kinoti?
Pressure is normal. We work under pressure.
I see.
That is normal in the police service. We work under pressure.
You work under pressure.
Yes.
And your affidavit said specifically you were put under pressure by Mr. Kinoti. It says so, doesn't it?
It seemed I was reporting to.
Sorry?
It seemed I was reporting to.
Does your affidavit say you were put under immense pressure? Those are the words you used.
Pressure to complete the investigations and make recommendations.
Kilukumi akirejelea dhana kuwa kesi dhidi ya Gachagua ilikuwa ya kisiasa.
At the time, he was supporting a political party known as UDA, wasn't he?
I don't know.
It was publicly known, wasn't he?
I don't know. It's not in my place to follow politics. I don't follow politics.
Or you don't follow politics? But you are used for political purposes.
Huh?
You are used for political purposes.
No.
Kati ya 9 wengine walioshtakiwa pamoja na Gachagua ni aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya CDF eneo bunge la Mathira, Wahome Wamatinga, sasa akiwa seneta wa Nyeri. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kufikia Alhamisi asubuhi naibu rais atapata uhuru wake kuhusiana na mashtaka haya. Lakini iwapo kweli kulikuwa na wizi wa mali ya umma ni swala ambalo litategemea tu iwapo idara ya upelelezi iko tayari kurejelea kibarua chake na kurejesha jibu kamili. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.